Mheshimiwa Jafo, habari za wakati huu kutoka Dodoma?
Njema tu, habari za Dar es Salaam huko?
Salama salama, hongera kwa bajeti kupita.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Sawa sawa. Wabunge wamelalamika kuhusu serikali kuu, mmechukua vyanzo vingi vya mapato, mnazisaidiaje sasa hizi halmashauri?
Kwanza binafsi nishukuru sana kwa bajeti yangu kuweza kupita, kwa sababu najua bajeti yangu ni bajeti kubwa yenye thamani ya shilingi trilioni 6 plus, ni bajeti kubwa. Lakini washukuru wabunge kwa sauti moja wamepitisha bajeti yangu ambayo najua kwamba inaenda kutekeleza majukumu katika mamlaka ya serikali za mitaa. Lakini kuna hoja mbalimbali ziliibuka, na hoja mojawapo ni kwamba vyanzo vingine vya mapato vimeenda katika serikali kuu. Na ndio maana katika jambo hili nilitoa maelezo wakati mbalimbali kwamba sasa kwa sababu lengo la serikali kuu ni kuhakikisha serikali kuu iende na serikali za mitaa iende. Na mimi nipende kushukuru serikali kuu kwa binafsi kwamba kama waziri mwenye dhamana katika eneo hili, kwa sababu naona kwamba katika kipindi cha sasa takriban serikali kuu imetoa shilingi bilioni 276 ambayo hii imeenda kwa ajili kupeleka katika mamlaka ya serikali za mitaa kwa ajili ya miradi mikakati. Kwa hiyo hili ni jambo jema. Na jambo hili nadhani ndio maana nimehimiza sasa halmashauri zetu zihakikishe kwamba zinabuni miradi mikakati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba halmashauri hizo zinakusanya mapato makubwa zaidi kwa ajili ya kuweza kujiendesha.
Kwa hivyo swala la serikali kuu kuzisaidia halmashauri, kuna mpango wowote endelevu kwa kiasi gani labda?
Mpango endelevu uliokuwepo ni huu wa miradi mikakati. Kama nilivyosema kwamba ndani ya kipindi hichi kifupi shilingi bilioni 286 sio fedha ndogo. Bilioni 286 zimepelekwa, na huu sio mkopo. Tunajua kwamba halmashauri zamani zilikuwa zikitaka ziweke miradi. Kwa mfano leo unaposema sengine stendi ya Mbezi Luis pale Dar es Salaam zaidi ya shilingi bilioni 59. Kama zamani, na maana ilibidi sengine jiji la Dar es Salaam lende ikatafute mkopo enda katika benki yote ya kibiashara. Lakini leo hii unaona kwamba serikali kuu imetoa sio mkopo, imetoa kama ni ruzuku yake kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam liweze kwenda. Lakini ukiangalia kama manispaa ya Kinondoni unaona wamepata fedha nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa soko lile la Magomeni. Juzi juzi wamepata tena fedha zingine kwa ajili ya ujenzi kule kuimarisha Coco Beach, na lengo kubwa miradi hii ni kuhakikisha kwamba baadaye inatumika kama kitega uchumi. Ukiangalia manispaa ya Ilala wamepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa machinjio ya kisasa, ujenzi wa soko la Kisutu. Kwa hiyo hii sasa ndio maana nahimiza halmashauri zangu sasa ziwe imara kuhakikisha kwamba zinabuni miradi hii, ambayo miradi hii itaweza kuwasaidia halmashauri wao wenyewe kwa ajili ya kukusanya mapato ya ndani, ambao kwa mimi na hakika kwamba itawasaidia sana kuhakikisha kwamba uchumi wao unapanda katika mamlaka ya serikali za mitaa.
Tukiachana na swala hilo, swala la vitambulisho limezua maswali nalo mengi tu. Msimamo upoje katika masuala yaliyouliza ikiwemo nani anayestahili hasa kuwa na kitambulisho?
Of course ni kweli. Kwanza tuseme kwamba jambo hili limekuwa ni jambo jema kwa sababu Mheshimiwa Rais alilitoa lile kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale ambao walikuwa wanasumbuliwa huko na magambo wa jiji wa maeneo mbalimbali sasa waweze kuwa uhuru kufanya kushiriki shughuli zao za kiuchumi. Lakini hata hivyo unakuja kuona kwamba zoezi lilivyoenda kulikuwa na malalamiko hapa na pale kwamba inaonekana kwamba kuna wengine sina wamepewa vitambulisho vya wasio stahiki, lakini maelekezo yalikuwa wazi kwamba nani anapaswa kupewa kitambulisho hichi. Na ndio maana hata juzi juzi tulibidi kutoa barua nyingine kwa ajili ya kwenda katika mamlaka ya serikali za mitaa, hasa kupitia ngazi zetu za mikoa, jinsi gani kwamba wapewe wale watu wanastahiki kupewa hivyo vitambulisho kwa lengo la kuepusha haya malalamiko ambayo tunaona hivi sasa.
Lakini kuna hili pia la Machinga Complex, deni lake limezidi kukua na sasa limefikia bilioni 65. Serikali mnafanya nini kunusuru hili?
Kwanza unajua soko la Machinga Complex ni soko ambalo kwa kweli toka mwanzo wake halikufanya vizuri, na kwa sababu humo ndani kulikuwa na makando kando mengi. Na hili maanake tuna masoko mawili ambayo hayajakufanya vizuri, soko la hilo Machinga Complex, hali kadhalika soko la Mwanjelwa. Ujenzi wake, utengenezaji wake wa wale masoko na jinsi gani fedha zimepatikana imekuwa ni changamoto kubwa. Lakini hata hivyo ofisi yangu sasa hivi inafanya ufuatiliaji katika maeneo haya mawili, na hali hapo itapokuwa imekamilika basi tutatoa taarifa rasmi kwamba nini kifanyike katika maeneo haya, kwa sababu badala ya kuwa sasa ukombozi imekuwa ni mzigo. Kwa hiyo tunajua kwamba mwanzo wake na ujenzi wake na utaratibu wote katika utengenezaji wa masoko haya haukwenda vizuri. Kwa hiyo tunakiri wazi kwamba mwanzo utaratibu kwenda vizuri, ni jukumu letu kuweza kurekebisha matatizo yaliyojitokeza pale mwanzo kwa lengo kubwa maeneo haya yaweze kufanya kazi kama ilivyokusudiwa pale mwanzo.
Shukrani sana Mheshimiwa Jafo, lakini kwa kumalizia tu, mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba utekelezaji wa bajeti hii unakuwa zaidi ya bajeti iliyopita?
Kujipanga kwetu sisi ni kama vile vile kwamba sisi tumejipanga kikazi.
Unajua, katika ofisi ambayo inafanya kazi kama NGO, yani ni ofisi ya TAMISEMI, huku hakuna biashara ya kimazoea. Tumejitahidi sana kubadilisha mindset za watu, utaratibu wa watu kufanya kazi kimazoea. Sasa hivi TAMISEMI ya sasa hivi sio TAMISEMI ile ya mwanzo. Unakumbuka kipindi cha nyuma TAMISEMI ilikuwa inaitwa wizara mzigo, watu mizigo. Lakini sasa hivi tumebadilisha katika utaratibu huo. Kwa hiyo mimi kama waziri niliyopewa dhamana katika eneo la Mheshimiwa Rais, kiasi kwangu napanga safu yangu ya hasa wasaidizi wangu na Waitara na Kandege, lakini upande wa watendaji wetu kuanzia katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wote wale wawili na watendaji mbalimbali katika maeneo mbalimbali, lakini katika ngazi za mikoa na wakuu wangu wa mikoa na wakuu wangu wa wilaya, lakini wakurugenzi wa katika mamlaka ya serikali za mitaa na watu wao wote. Ni kwamba tumepewa bajeti hii, imeidhinishwa, imepitishwa na bunge. Sasa ni watu waweze kujipanga, twende tukatekeleze miradi kwa kasi kubwa kwa ajili ya wananchi wetu waweze kupata maendeleo.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Jafo na nikutakie kila la heri na timu yako katika utekelezaji wa bajeti hiyo.
Nami nikushukuru sana, lakini ubarikiwe sana.